Sasa wewe hapo mimi nataka kupata tu mtazamo wako hasa kama mchambuzi mkuu na kama mwalimu wa wachambuzi.
Yes.
Nitaka kupata mtazamo wako hasa kuhusiana na hiki ambacho mzee wetu huyu wa miaka mingi, mzee wetu huyu tangu mwaka 1994 na tano ndipo alipoingia madarakani hapa katika taifa mojawapo la Afrika Mashariki, yani na maanisha Rwanda pale. Mzee wetu huyu Paul Kagame amesema anagombea tena muhula mwingine, na amesema yeye hamuogopi mtu yeyote, na hasa hasa akiwa anamaanisha haogopi hao watu wa magharibi, kwa sababu wao sasa hivi kwa unafiki wao wanamuita a good dictator. Kwa hiyo akasema kuwa haogopi sasa hivi na hamuogopi mtu yeyote na yuko tayari kugombea tena muhula mwingine. Na huku kwetu huku kuna kitu ambacho tumekaririshwaga kuwa nchi za Kiafrika hazina demokrasia. Na demokrasia, mimi sijui definition ya demokrasia, mmoja aliwahi kusema ni demon class, lakini tuachane na hayo. Sasa wewe unalitazamaje hili kwa mzee wetu huyu? Maana tangu mwaka 95 naweza kusema mpaka hii sasa hivi ni 2023 bado yuko madarakani, lakini kuna muda nafikiri ni katiba iliwahi kubadilishwa nadhani kuwa atakaa madarakani mpaka 2032. Sasa ili alilosema tena anagombea tena, wewe unalionaje? Je, ni kuwa hamna mtu ambaye anaweza labda kufanya Rwanda ikaendelea, anaweza kagombea badala yake, au ni maono ambayo labda yeye anayo lakini hajayatimiza na hawezi akayatimiza nje ya kiti? Yaani wewe unalichukuliaje hili la mzee Kagame?
Mzee Kagame ni kiongozi mzuri sana. Kagame ni kiongozi mzuri sana. Na Kagame amejenga heshima kubwa sana nchini Rwanda. Na anasifika kwa mengi.
Sawa.
Watu wa vijana wamemwandika sijui ni jasusi, si ni kachero, mambo mengi. Yaani sifa nyingi kapewa Kagame, sifa nyingine pengine ni za kwake. Sifa zingine sio zake.
Sawa.
Sasa ile Rwanda tangu 94 amefanya makubwa. Lakini nadhani kwa mafanikio ambayo Rwanda wanayo, Rwanda ni Kigali bwana Mwakilembe. Sio kasahau bwana. Akukumbusha tu sio kasahau, Rwanda ni Kigali.
Na kweli Kigali penyewe pamejengwa haswa.
Rwanda ni Kigali, nielewe vizuri. Tanzania utasikia kuna Dar es Salaam kule, kuna Mbeya sijui, kuna Mwanza sijui, kuna Arusha, Tanga, sasa hivi Dodoma Tanzania hilo. Lakini unapozungumzia Rwanda unazungumzia Kigali. Hamna mkoa mwingine.
Sawa.
Bora hata Kenya pia kuna Mombasa, kuna Nairobi, kuna Kisumu, kuna wapi, lakini Rwanda ni Kigali.
Unamaanisha nini ukisema Rwanda ni Kigali?
Namaanisha kwamba maendeleo ya Rwanda yako ndani ya mkoa mmoja tu, ndani ya Kigali mji mkuu.
Okay.
Kama pembeni mwa Rwanda hamna kitu, ni maisha ya kawaida mno. Kwa Kagame anasifika kwa kuijenga Rwanda, ndio amejenga vizuri, lakini Rwanda ni Kigali. Ndio Rwanda ilipo. Ukiangalia lete upoverty ya umaskini wa Rwanda na nchi zingine, unagundua kwamba Rwanda wana maskini wengi pia vile vile, mbali na uchache wao. Kwa anasifika kwa kumaintain ile stability. Kwamba kumekuwa na utulivu tu. Kwamba hamna mapinduzi, hamna vurugu, hamna vita wenyewe kwa wenyewe, kuna utulivu tu, utulivu upo. Ile stability. Hiyo hapo anasifika sana kwa kutuliza ghasia ambazo zimekuwa zikiwepo kwa tangu miaka 60. Kwa hiyo ghasia zimeisha, vita vimeisha, serikali imetulia, imefanya mambo makubwa, lakini kuna sehemu moja tu ambayo Kagame anafeli. Hapo amefeli kushinda kuwaandaa watu ambao wataendeleza falsafa zake yeye.
Okay.
Kwa hiyo unapokuwa kiongozi Mwakilembe, sawa? Lazima uandae watu ambao kama China. Lazima China inaandaa watu wakina Mao Zedong, wakina Deng, wakina Jin Biao miaka hiyo, wakina Lin Biao miaka hiyo. Umeelewa? Hawa wote hawa waliwaandaa watu ambao wataifanya China, yani zile falsafa za Mao Zedong ili ziendelee kuwepo, lazima Mao Zedong aandae vijana ambao wataendeleza. Unaelewa?
Moja ya kosa kubwa la Robert Matibiri Mugabe Zimbabwe. Mugabe alifeli sehemu moja tu.
Ndio.
Mugabe alifeli sehemu moja kwamba alishindwa kuandaa watu ambao wangechukua nafasi yake.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, hauwezi kuwa kiongozi milele. Hauwezi kuwa na akili milele. Kwa ile miaka 20 ya Paul Kagame kuwa madarakani imeshaisha. Hii miaka mingine ambayo kama anataka kuiongeza kuendelea kuwa madarakani ni miaka ya shida tu na matatizo. Lakini pia wakati mwingine viongozi wetu hawa wanabaki madarakani sio kwa sababu ya maendeleo, maana kama maendeleo si yameshaleta yanatosha, mpe mtu mwingine tuone. Mpe mtu mwingine tu tuone. Sasa wewe tangu 94 huko madarakani mpaka leo 2023 huko madarakani bado. Haya, bado mwaka 2015 ulibadilisha katiba ya nchi. Katiba ya Rwanda inamruhusu Kagame kugombania tena. Anagombania kwa mihula mingine miwili, sawa. Alafu muhula mmoja wa mwisho anapewa kama zawadi, yani anaendelea tu sasa.
Okay.
Umeelewa? Miaka 7 7. Kwa katiba mpya ya Rwanda imefuta mambo ya zamani kwamba Kagame ameanza upya 2015.
Kwa sasa hivi yupo kwenye muhula wa pili, yani ameingia muhula wa pili sasa.
Anaingia muhula wa pili 2024
mpaka 2032, si ndio?
2032. Baada ya pale tena katiba inamruhusu tena
atapewa muhula mwingine kama zawadi.
Muhula mwingine kama zawadi bwana, sasa wewe endelea.
Kwa bado mwamba yupo sana.
Yupo ndani ya dimba. Anachokiamini kwamba hakuna, amesema haya, amesema Rwanda ni ya kwangu. Kwa yule sio rais tena. Yaani Kagame kumwita rais mnakosea.
Tumuiteje sasa?
Yule sasa sio rais, yule ni kiongozi wa kiimla.
Okay. Ni mfalme tuseme.
Yaani yule ni kama kina Chifu Mangungo hapo Msovelo, wa machifu wakina Thomas Marealle, machifu wakina wale machifu wakina nani, wakina machifu Shoe Zimbabwe huko. Ndio yule sasa ni chifu. Sasa yule sio rais tena, sasa anakuja rais.
Kwa hiyo
Rais Mwakilembe lazima au achaguliwe katika misingi ya kidemokrasia. Rais mihula yake ni miwili tu. Muhula wa kwanza miaka 5 au 7, muhula wa pili basi anaingia mtu mwingine. Isipokuwa viongozi hawa wa Kiafrika wanatengeneza katiba ambayo inawanufaisha wao wenyewe. Sasa ukiona hivyo maana ni kwamba Rwanda iko salama. Kwa Kagame lazima aandae watu. Yeye akae pembeni na lazima awaamini hao watu. Yeye akae pembeni. Lazima kuwe damu nyingine mpya. Isipokuwa kwa sababu Rwanda haiko salama, viongozi wetu wanakuwa na wasiwasi, wanaogopa kwamba wakiwa nje ya madaraka kipindi hawana nguvu, wakampa nafasi mtu mwingine, wanaogopa kushughulikiwa. Kwamba atashughulikiwa kwa makosa aliyofanya, kwa rushwa, kujilimbikizia mali, lazima atashughulikiwa tu, ndicho ambacho wanakiogopa. Tumeona kesi nyingi sana. Kilichokuwa kinamsumbua nani huyu anaitwa huyu wa Kongo, Joseph Kabila, ndicho alichokuwa anaogopa atashughulikiwa. Ameng'ang'ana madarakani tangu mwaka 2001. Lakini bwana, wewe kuwa na amani bwana. Kuwa na amani. Ameingia madarakani, chama chake na wabunge wengi bungeni, basi yuko pembeni. Haya. Jose Lourenco, Angola. Amemshughulikia mwenzake?
Hapana.
Hamshughulikia sio hapana, kamshughulikia mpaka amekufa mzee.
Sawa sawa. Nilikuwa nachanganya.
Umeona?
Nani?
Kwa sababu Afrika ni visasi ndio vimejaa Afrika. Kwa viongozi wengi wanang'ang'ana kubaki madarakani, kuogopa kwamba watakuja kushughulikiwa, kwa nini aendelee kubaki madarakani? Ndio kina Paul Biya. Ndio na Nguema Obiang Mbasogo. Na mtoto wake Teodoro Nguema Obiang Junior. Umeona? Ndio kina nani? Kwa ndio kwa ile familia kina Ali Bongo, Omar Bongo. Wanang'ang'ana familia kina Faure Eyadema Togo. Wanang'ang'ana kubaki madarakani wakiwa kwamba tukitoka hapa itakuwaje? Tukitoka hapa baada, yani maisha baada ya uongozi. Kwa mwaka 2010 na ngapi niliandika makala Utaishi maisha gani baada ya uongozi? Kwamba kinachomsumbua Kagame ni hicho, kwamba anawaza labda kingine. Wewe huwezi kuwa kiongozi miaka yote. Wewe ni nani miaka yote? Ili iweje kwanza? Unafaidika na nini? Wape, andaa viongozi, wape watu wengine. Ndio hatupendi demokrasia sana, demokrasia sometimes ni uchafu tu. Ila wakati mwingine pia kwa kiongozi kwa mada madarakani muda mrefu, ina maana gani unakaa muda mrefu madarakani? Wewe ni Mungu?
Sasa labda pengine hajaona labda mtu ambaye anaweza akakaa kwenye hiyo nafasi kulingana pengine na eh?
Hauwezi kuona Wakaenda, huwezi kuona mtu mwingine, kwani mpaka umuone mtu mwingine ambaye anaweza akachukua nafasi yako? Watu huwa wanaandaliwa.
Sasa labda pengine ameandaa watu, lakini watu ambao wao hawakuwa yani hawakuwa ni,
Sio wakuwa shida kubwa ya viongozi wetu hawa wanataka tu kwamba yeye yani akishatoka familia nzima amepa nguvu, mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, si mjukuu wake, wote kawapa nguvu ili yeye ndo anakuwa anahisi kwa salama zaidi.
uh-huh. Mm-hmm. Yeah. Hata wewe mwenyewe
Chochote anachokifanya Kagame, mwisho wa siku atakuja kukabidhi mtu mtoto nchi mtoto wake hivyo, ili yeye ndiye kubaki kwa salama.
Kwani kuna shida akikabidhi mtoto?
Sasa Mwakilembe, wewe kumkabidhi mtoto nchi hakuna shida,
Uh-huh.
hakuna shida kabisa kama mtoto ana uwezo wa kuongoza hiyo nchi vizuri, lakini maoni ya watu na dunia ya sasa, kwa nini mkabidhi nchi mtoto wako?
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yaani kwa nini wewe mpe nchi mtoto wako?
Kama yale ya Gabon.
Ina maana wewe Mwakilembe hujaona watu wengine,
Mm-hmm.
watoto wako tayari wao yaani unampa nchi toka ili iweje?
Mm.
Gaddafi kama Gaddafi, unajua tunaangalia pia huyo Rwanda unaoiona wewe unaosifika Afrika Mashariki, Rwanda, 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 ndio Rwanda imepiga hatua.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Unafikiri imepiga hatua kuliko Tanzania?
Hapana.
Anakuuliza, unafikiri imepiga hatua kuliko Tanzania Rwanda?
Hapana, kwa sababu kwanza kijiografia Rwanda ni ndogo sana. Sasa Tanzania ni kubwa, lakini imeendelea.
Kijiografia Rwanda ni kama mkoa wa Arusha wa zamani ama mkoa wa Mbeya wa zamani, wilaya 12, chukua Manyara na Arusha changanya, ndio unapata nini Rwanda.
Yes. Uh-huh. Mm. Mm. Rwanda.
Sawa. Morogoro inaweza ikawa kubwa.
Mm-hmm.
Sasa umeelewa?
Mm-hmm.
Kwa hiyo ni nchi ambayo kutoka boda hadi boda ni masaa 8, masaa 7, masaa 8. Boda hadi boda.
Mm. Mm-hmm.
Hiyo ni Rwanda. Okay. Maeneo ambayo unayazungumzia huku nje, Rwanda na wanawake wazuri, Rwanda na nini na nini, Rwanda
Mm.
ndio yapo. Lakini vipi kuhusu upande wa demokrasia?
Mm-hmm.
Vipi kuhusu upande wa kijijini, rural development?
Mm-hmm.
Maana kuna urban development, kwa rural development.
Mm.
Vipi kuhusu uhusiano wako wewe Rwanda na mataifa mengine ukoje?
Mm.
Wana na Kongo, wana na Burundi, wana na Kenya, wana na Tanzania, uhusiano ukoje na wenzako wewe?
Mm-hmm.
Umoja wa Kimataifa umeituhumu Rwanda kwamba Rwanda inanufaika na nini?
Na Kongo.
Sio mimi. Umoja wa Kimataifa umeituhumu Rwanda kwamba Rwanda inanufaika na Kongo, kwamba M23 wale wako chini ya nini?
Mm.
Ya Rwanda.
Mm.
Umoja wa Mataifa umesema, sio mimi na Mwakilembe, ni Umoja wa Kimataifa umesema, na ukaonya na kuona Marekani alionya.
Yeah. Uh-huh.
Alionya Rwanda kuepuka sana kujihusisha na migogoro inayoendelea nchini Kongo.
Mm.
So umeelewa? Haya, mwaka 2015 Rwanda hii ilikuwa na shida na sisi Tanzania.
Mm-hmm.
Kipindi Kikwete anamalizia muda wake, unakumbuka?
Yeah, nakumbuka vizuri.
Mpaka wakaenda kuongea kule wakina nani, alikuwa mkuu wa majeshi nani kipindi kile, Dennis Mwamunyange.
Mm. Mm.
Siku ya Mashujaa ilifanyika Mwanza, nakumbuka.
Mm-hmm.
Si Bukoba, na Bukoba nadhani, akasema kwamba Watanzania msiogope, Tanzania iko salama.
Mm.
Mipaka iko salama.
Mm.
Mgogoro kati ya Kikwete na Kagame uliibuka baada ya Kikwete kupeleka nini?
Mm.
Kupeleka
Kupeleka nini?
Umesahau?
Jeshi.
Kupeleka jeshi wapi? Nchini Kongo.
Yes, jeshi lilienda kuwafurumua M23 kule.
Kuwafurumua M23. Ndio vile ikawa imeanzia hapo.
Eh.
Mipaka ikafungwa na hapa na pale.
Uh-huh.
Uhusiano wa Tanzania na Rwanda umekuja kuwa mzuri baada ya kuingia madarakani John Pombe Joseph Magufuli.
Ndio.
Umeelewa? Lakini uhusiano wa Rwanda na Kongo mpaka sasa tunavyoongea hamna kitu. Wanaviziana, wanapasuana, wanaviziana, wanapasuana. Japo Kagame yeye kama yeye hajaona siku moja kudhibiti, amesema kwamba yeye hahusiki na mikutano yote ya kusuluhisha kati ya Rwanda na Kongo Kagame hajaenda. Wa mwisho ulifanyika Kenya.
Yeah.
Alienda?
Sijui.
Anakuuliza alienda?
Sina uhakika.
Hauna uhakika, sawa? Okay, achana na hiyo. Uhusiano wa Kagame na Kaguta Museveni, ambaye Kaguta Museveni amemlea Kagame mipakani hapa tangu 2015 mpaka mwaka 2020, 2022, 22, wanapiga hatua mipakani. Uhusiano kati ya Kagame na Burundi, mapinduzi ya mwaka 2015 ya kumuondoa Pierre Nkurunziza. Pierre Nkurunziza alikuwa kwenye mkutano Tanzania, yeye Kagame na Kikwete mwenyewe wakijadili mustakabali wa amani Afrika Mashariki hapa. Sawa. Fred Niyombare aliyehusika na mapinduzi ya Pierre Nkurunziza nchini Burundi. Umeona? Na katika unaambiwa katika ule mkutano, mama nisiende sana huko. Uhusiano wa Burundi na Rwanda, Pierre Nkurunziza amekuwa akimtuhumu sana Kagame kwa kufadhili mapinduzi nchini kwake. Unapozungumzia kiongozi bora ni kiongozi wa namna gani? Ni kiongozi wa namna gani? Usiangalie tu maendeleo ambayo yapo Kigali. Tunaangalia maendeleo ambayo yapo Kigali, uhusiano wa Rwanda na Kenya, uhusiano wa Rwanda na Tanzania, uhusiano wa Rwanda na Kongo, uhusiano wa Rwanda na Uganda, Rwanda na Burundi ukoje kwa kipindi chote hicho? Maendeleo na dhana pana. Okay. Wakati mwingine pia vile vile namna unavyotatua hii migogoro yote, unatatuaje na wenzako? Rwanda imejenga picha ya kwamba yeye anaogopeka, amejenga picha ya kwamba aogopwe na watu, aogopwe na jamii zake. Okay, sawa. Katika ulimwengu unajua ni Mfaransa ndio yuko pale. Pale ni Mfaransa na Mfaransa na baadhi ya mataifa ya Ubelgiji wako pale. Pale Rwanda pale. Na baadhi ya mataifa ya Umoja wa Ulaya, lakini sana sana Ufaransa, Ubelgiji ndio wako pale. Wasimamizi wakubwa wa mambo ya Rwanda. Amejaribu ndio kujenga uhusiano mzuri na Rwanda na Ubelgiji, wala na Ufaransa na Ubelgiji na baadhi ya mataifa machache. Ndio maana amejitahidi sana kufanya wasema kualika watu si hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini tunaangalia maendeleo ya nchi yana maana pana sana.
Sawa bwana, mimi nafikiri.
Kwa hiyo sasa Mwakilembe, ngoja kwanza. Kwa sasa hii hatua ya kwamba anagombea hamna mtu mwenye shida nayo. Yeye agombanie tu, kwani nani anaweza akamzuia? Mwaka 2015 alishinda kwa asilimia 98. 98, 99 nadhani. 99. Sawa. Alafu mwaka 2000 na sasa hivi tunavyozungumza anaweza akashinda kwa asilimia 100. Sasa wewe kama rais, you have had enough, wanasema wazungu. You have had enough. Umeona? Kwa maana kwamba umeongoza miaka 20, you have had enough. Ana watu wengine waongozi ndo tamwani ndo, yani wewe kwa tu mshauri. Paulo nani Joseph Kabila Kongo alienda akaenda akaona hapana, inaenda kula kwake. Akaamua kuachia madaraka 2018. Sio, umeelewa? Akawaalika wakina Felix Tshisekedi. Lakini Kabila kipindi anaachia madaraka alikuwa hata miaka 55 hana. Sio, umeelewa? Kwa hiyo unapokuwa kiongozi ukaa muda mrefu madarakani, wakati mwingine waachie wenzako, miaka 20 inatosha. Miaka 20 inatosha bwana. Na pia unasema kwamba hii nchi ni ya kwangu, maana unasema kwamba nchi ni ya kwangu. Kusema nchi ni ya kwako, nchi hainaga mtu.
Sasa
Sema tu kwamba Ni ishara ya kwamba unapoona Kagame anasema anagombania tena, kwa shida hapo sio maendeleo tena. Maana kama maendeleo watu wa Rwanda wameyaona, wameshayaona maendeleo. Shida hapo sasa sio maendeleo tena. Shida hapo ni kwamba huyu bwana ameamua kuwatumikia mabwana zake, kwamba ili aendelee kulinda maslahi ya mabwana zake, inabidi aendelee kubaki madarakani. Tunafahamu unapoona kiongozi wa Kiafrika amekaa madarakani muda mrefu, huyo kiongozi anafadhiliwa, wapo wakubwa ambao wanafanya aendelee kubaki madarakani muda mrefu.
Ninakushukuru sana bwana.
Umemaliza?
Nimemaliza, nitakurudia baadaye.
Haya bwana, nashukuru, asante ndugu yangu.
Haya.
Haya.